Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islami was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Watukufu Waislamu na wanafunzi wetu popote pale mulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekutana katika kipindi chetu adhim, kipindi chetu cha kuzungumzia al-liqa'u baina az-zawjain kwenye kitabu cha Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi, namna ya mkutano baina ya wanandoa wawili. Na tumekipa kipindi hichi jina la ndoa zetu ni ibada wala siyo starehe na burudani. Kwa nini? Vile ambavyo tutakuwa tunakwenda ndivyo itakavyokuwa inatubainikia kwamba kumbe masala ya ndoa ni masala mazito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazingatia katika kila nyanja au kila hatua ya ndoa. Na sisi tupo katika namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kuhifadhi kizazi cha wanadamu. Kwa hivyo unapoingia katika ndoa, jua kwamba unakwenda kutekeleza ile system ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutaka hii dunia iendelee, watu wazaliane. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka system ya kuzaliana. Kwa hivyo kama wewe hutaki kuzaa, basi tafadhali usiingie katika ndoa ya Kiislamu. Usiingie katika ndoa ya Kiislamu kama hutaki kuzaa, kwa sababu Muislamu ndoa yake imewekewa hasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazawwaju alwaluda alwaluda fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyama, oweni wanawake ambao wanazaa sana na wale wanawake wenye mapenzi, kwa hakika mimi ni mwenye kujifakhiri sana kwa kupitia nyinyi siku ya Kiyama vile mtakavyokuwa wingi. Sasa ikiwa mtu anaogopa kuzaa na hataki kuzaa alafu anajiingiza katika ndoa, huyo anakuwa ameingia kwa ajili ya starehe na hakuingia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Na hayo yatakuja mbele kidogo, atakuja kuyataja Shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu, Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaondokea katika maelezo ya Shekhe anaposema katika kitabu chake, anasema walhusulu ala zawjiyati nadhifa, na kwa ajili ya kupatikana ile ndoa iliyokuwa safi. Ili kupatikana ndoa iliyokuwa safi, yakunu bizawaji, inapatikana jambo hilo kwa kupitia kuoana. Alhusulu ala zawjiyya, kupatikana ule mke na mume, huyu amwite huyu mke wangu, huyu amwite huyu mume wangu, tena kitu kilichokuwa safi kabisa, na iwe kila mmoja anapotembea mbele za watu anajifakhiri kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Hilo jambo linapitikana kwa mafungamano ya kisheria ya ndoa, wala sio kama ni mambo ya kikabila na mambo ya mila kama ilivyo huko watu wahuni nao vile vile huitana mke na mume, lakini hilo haliitwi kwamba ndiyo azzaujiyatun nadhifa, ndiyo yale maisha ya ndoa yaliyokuwa masafi. Lazima watu waoane. Fayakhtaru arrajulu, basi atachagua mwanamume. Mwanamume anatakiwa achague untha afifatan, mwanamke ambaye ni mwenye kujizuia na machafu. Usiende ukatafuta mwanamke mchafu, usiende ukatafuta mwanamke mhuni. Kila mmoja anamjua kwamba huyu ni mhuni, eti huyo wewe ndo wataka awe ni mkeo kwa sababu umevutika na shepu lake lilivyo. La, kwa sababu ndoa sio hivyo. Hilo shepu hilo, kesho na kesho kutwa anaweza akaumwa, atakonda, shepu litapotea, litakwenda zake. Kuna ajali mtu anaweza akapata, uzuri ukapotea, ukenda zake. Kwa hivyo usioe hivyo. Fayakhtaru rajulu untha afifatan, anachagua mwanamume kumchagua untha, mwanamke afifatan, mwenye kujizuia na machafu. Dhata dinin, mwanamke mwenye dini yake vizuri. Watardha bihi zawjan, Na mwanamke huyo atamridhia yeye, watarda bihi, na mwanamke huyo atamridhia yeye mwanamume, zaujan, katika hali ya kuwa ndiyo mume wake, amama ayuni nnasi, mbele ya macho ya watu. Mwanamume kamchagua mwanamke mzuri na mwanamke naye akaridhia kwamba huyu ndiyo awe mume wangu mbele ya macho ya watu. Amama ayuni nnasi jamian, mbele ya watu wote. Ikawa wakitembea wanaweza kushikana mikono mke na mume na hawana haya, kwa sababu ni jambo la halali, na halali ni tamu na halali ni nzuri. Hakuna kujificha ficha, mtu anatembea kifua mbele kwamba anatembea na mumewe au anatembea na mkewe. Wayasiru maarufan liljamii, na itakuwa ni jambo maarufu linalojulikana kwa watu wote. Anna hadhihi imraatu hadha, kwamba huyu ni mke wa huyu. Watu wote wanajua fulani ni mke wa fulani, kwa sababu limeozeshwa jambo mbele za watu, na hivyo ndivyo inavyokuwa ndoa safi. Fulani ni mke wa fulani, wa hadha zaujuha, na huyu ni mume wa yule. Wa hadha zaujuha, na huyu ni mume wa fulani. Dukhuluhu wa khurujuhu, kuingia kwake katika nyumba na kutoka kwake katika nyumba, ghairu mamqutin wala mawqutin, hakuwekewi ghairu mamqutin, hakuchukiwi, wala mawqutin, wala hakuwekewi wakati. Ikawa huyu kuingia katika nyumba ya mkewe mpaka anyatie, avizie, kama ambavyo mwanamume muhuni anavyoingia kwenye nyumba ya kimada chake, anavyotakiwa mwanadamu kuwa, na ndivyo alivyoamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dukhuluhu, wakati wa kuingia kwake kwenye nyumba yake, wa khurujuhu, na kutoka kwake kwenye nyumba ambayo ndani ndo mna mkewe. Ghairu mamqutin, ni jambo ambalo halichukiwi, halipingwi na mtu yoyote. Anasema wala mauqutin, wala haliekewi wakati kwamba njoo wakati fulani, wakati fulani usije. Hiyo ndiyo ndoa inayotakiwa kwa Muislamu. Wama yanshau min adh-dhurriyati ba'da dhalika, na kile kinachozalika, yanshau, kinachochipuka, kinachoanza, kinachopatikana, ba'da dhalik, baada ya hapo, yani mwanamume kuozeshwa mwanamke, bila shaka uko ndani watakwenda wataoana na watazaa mtoto. Sasa anasema wama yanshau, na kile kinachoanza, kinachochipua, mina dhurriya, katika vizazi vinavyokuja kujitokeza na kupatikana, baada dhalika, baada ya hapo, yakunu qat'an mansuban ilayhi, kizazi kile kinakuwa qat'an, moja kwa moja, mansuban ilayhi, ni chenye kunasibishwa kwa mwanamume yule. Yani katika upande wa haki sasa ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, mtoto azipate kwa mzee wake na mzazi azipate kwa mtoto wake, basi hapo katika ndoa hii iliyopitishwa mbele za watu kiucha Mungu, kimasharti ya kisheria, mtoto atakayepatikana hapo yakunu qat'an, atakuwa moja kwa moja. Qat'an maana yake hakuna mzozo, mtoto huyu mansuban ilaihi, ananasibishwa kwake. Hivyo baba akifariki, mtoto huyu tutaweza kumrithisha kwa furaha, bila vurugu, bila ya ugomvi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua huyu baba mtu aliozeshwa mkewe tarehe fulani na mtoto wake huyu kazaliwa ndani ya ndoa kwa kipindi hicho ambao wamo ndani ya ndoa. Kwa hivyo haki zote mtoto atazipata. Na hivyo hivyo akifariki mtoto, kama atakuwa ana uwezo wa mambo mawili matatu na baba yake bado yuko hai, basi baba ana uwezo wa kuchukua na kupata ile haki ambayo ameirithi kutoka mtoto wake. Na ikiwa kinyume na hivyo, ndoa sio ya kisheria, maana yake hapo mtoto hatanasibishwa kwa mzazi, na zile haki ambazo mtoto alitakiwa zipate kwa baba yake au baba alitakiwa zipate kwa mtoto wake hazitopatikana tena. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na mafungamano ya kisheria ya mke na mume baina ya mwanamume huyu na mwanamke huyu. Anasema wayakhjilu linsan, na mwanadamu huwa anahofia katika moyo wake. Wayakhjilu, anakuwa na hofu, anaogopa alinsanu, mwanadamu, an yakuna ibnuhu mahinan, kule kuwa mtoto wake ni mdhalilifu, mnyonge. Kila mtu katika sisi anahofia Mwanawe kuja kuingia unyonge na kuishi kiunyonge katika dunia hii, watu wakawa wanamnyanyasa, watu wakawa wanamsimanga. Kila mwanadamu linamuuma hilo katika moyo wake. Kwa hivyo kila mwanadamu anafanya bidii ili mtoto wake awe na furaha, aishi maisha mazuri. Sasa haya maelezo anayokuja kuyataja ndiyo anakuja kumaanisha ya kwamba ndoa, ukiingia kwenye kuzaa uwe unaandaa mapema, kwa sababu hii ni ibada, sio shani kukimbilia kuzaa tu, kwa sababu wengi wanazaa huko nje, alafu baadaye watoto wao wanakuja kusimangwa na wao wako hai. Anaambia unasema nini wewe mtoto wa haramu, na baba yake yuko hai. Kwa hivyo inakuwa sasa hivi ni mambo ya aibu baadaye. Wakati mwingine baba sasa hivi hajachagua maisha mazuri ya ndoa, amejiendea kujizalia ovyo ovyo, akamzaa mtoto wa kike maskini. Alipomzaa huyu mtoto wa kike, ikifika baadaye, baada ya miaka 20, mtoto huyu wa kike anataka kuolewa na hawezi kuolewa bila ya idhini ya wali wake ambaye ni babake. Sasa huyu baba ashakuwa si baba yake kisheria, hawezi kusimamia kumuozesha. Na huyu mtoto ukae ukijua kwa muda wa miaka 20 hajui yeye kwamba huyu si baba yake na huyu si mama yake, yani si wa baba yake wa kinasaba ya kidini ya kisheria, hajui kwamba walizini ndo akazaliwa yeye. Hebu angalia wewe, baada ya miaka 20 mtoto huyu sasa anataka kuolewa, anakuja kujua ya kwamba do, kumbe baba yangu na mama yangu mimi walinipata kwa njia fulani. Sasa mtoto anaanza kumkasirikia na kumchukia baba yake, kwa nini umenileta duniani kwa njia hii? Au mama yake vile vile, kwa nini mumenileta duniani kwa njia hii? Na hayo ni katika upande wa mtoto mwenyewe, lakini kuna upande wa watu kumsimanga, kwani wewe baba yako nani? Hebu tuambie, hebu taja nasabu yako, baba yako nani? Akimtaja yule mzee wake anaambiwa a, usijipeleke huko, wewe huna nasaba, baba yako twamjua amezini na mamako ukazaliwa wewe. Sasa mtoto anakuwa mnyonge kiasi kama hicho, na hakuna mzazi anayefurahia hilo, mzazi mwenye kujielewa, mwenye busara zake na mwenye mipango. Kwa ajili hiyo anasema shekhe, wa yakhjilu linsanu, mwanadamu huwa anaogopa, mwanadamu huwa anahofia, an yakuna ibnuhu mahinan, kule kuja kuwa mtoto wake ni mnyonge, au arian, au kuwa mtoto ni anatembea uchi, arian, hana nguo, yani yuko ovyo, hana thamani, au jaian, au kuwa ni mwenye njaa, hana chakula cha kukila. Hilo jambo mwanadamu yoyote analikwepa na analiogopa. Au ghaira mu'tarafin bihi, au hatambulikani. Ghaira mu'tarafin bihi, hatambulikani na mtu popote anapokwenda pale, akiambiwa taja nasabu yako, akitaja watu wanaambia hatukutambui kwa sababu wewe umezaliwa katika isiyokuwa ndoa ya kisheria. Kwa hivyo haya yote mwanadamu huwa anayakwepa na anayakimbia. Sasa lidhalika, kwa ajili hiyo, yuhawilu labu, anajaribu baba mtu, an yaj'ala min ibnihi, ajalie kwa mtoto wake, atafute kwa ajili ya mtoto wake insanan, atafute mwanadamu, amtafute mtu mustawfiyan likulli huquqihi, mwenye kutimiza kila haki za mtoto wake. Kwa hivyo sasa huyu baba huyu anakwenda mbio mtoto wake awe katika mikono ya mtu ambaye atakuwa ni mwenye kumtimizia haki zake huyu mtoto wake. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yuhawilu labu, anajaribu huyu baba mzazi, an yaj'ala min ibnihi, kujalia au kufanya kwa ajili ya mtoto wake au kwa mtoto wake, insanan, mtu mustawfiyan likulli huquqihi, mwenye kutimiza kila haki zake. Kadhalika anasema marfua rasi ghaira mahinin, au yeye ni mwenye kunyanyua kichwa chake mbele za watu, hali ya kuwa si mdhalilifu, si mnyonge. Hiyo ni hali moja. Hali ya pili inaweza ikawa lidhalika yuhawilu labu, kwa ajili hiyo anajaribu baba mtu an yaj'ala min ibnihi, kumfanya huyu mtoto wake, ukaifanya harfu ya min kuwa ni zaida. Kwa hiyo an yaj'ala ibnahu, taqdiru aljumla, an yaj'ala ibnahu insanan, kumfanya mtoto wake awe ni mwanadamu ambaye mustawfiyan likulli huquqihi, Ni mwenye kutimiza haki zake zote, anapata mahitajio yake yote, na akitoka nje marfua rasi, ananyanyua kichwa juu, na mimi nami ni mtu na baba yangu. Anaweza kusema hivyo mbele za watu, na baba yangu, marfua rasi. Kadhalika vile vile anasema ghaira mahinin, si mnyonge, si mdhalilifu. La yaqdahuhu wahidun, hamdharau yoyote, yani hakuna mtu yoyote anayemdharau yeye. Fayasubbuhu, akamtukana. Wayanalu minhu, na akamvamia mtoto yule. Qailan, katika hali ya kumwambia na kusema hivi, jita min aina, wewe umekuja kutoka wapi bwana wewe? Hebu unaongea nini mbele za watu, wewe nani? Baba anajaribu kutengeneza mazingira hayo. Na ukijiona wewe mwanadamu, hususan sisi Waislamu, akijiona mtu hayuko makini anachokifanya leo kwa ajili ya furaha ya mtoto wake kesho, ili ninalolifanya hili, baadaye mtoto wangu atakuja kufurahia kweli akipata historia yangu juu ya hili. Kama Muislamu hayuko hivi, basi atavuruga mambo. Lakini akiwa Muislamu anapolifanya jambo ana fikra, mtoto wangu atakuja kufurahia hivi akisikia mimi nilimuoa mama yake nikamzaa ndani ya ndoa, au akija kusikia kwanza nilizina mama yake tukamzaa nje ya ndoa, kisha atakuja kufurahia kipi? Mwanadamu yoyote huwa mwenye akili timamu, hususan Muislamu, anaandaa mapema mazingira ya mtoto wake. Hiyo si katika upande wa ndoa tu, katika mambo yote takriban ya mfumo wa kimaisha. Pangilia na ukae ufikirie, vipi mtoto wangu atakapokuwa mkubwa, ana uwezo na harakati zake, anajiendesha yeye mwenyewe, atakuja kuniambia nini mimi wakati mimi nishakuwa mtu mzima, nishazeeka? Je, atakuja kunilaumu au atakuja kunishukuru na kuniombea dua kwa yale ambayo yeye sasa hivi anapambana nayo, mimi baba yake ndo nimeyasababisha? Anasema la yaqdahuhu wahidun. Sasa anamwandalia mazingira, hadharauliwi na mtu yoyote. Fayasubbuhu, akamtukana. Wayanalu minhu, na akamvamia mtoto yule. Qailan, katika hali ya kusema jita min aina, wewe umekuja kutoka wapi bwana? Au man abuka, au wewe babako nani? Unaongea nini wewe? Mbona baba yako hatumjui? Fala yaishu tiflu kasira aljanahi, kwa hivyo anataka asiishi mtoto yule hali ya kuwa amevunjika ubawa mmoja. Ndege mwenye kuruka kama ni njiwa au ni kunguru hawezi kuruka kwa ubawa mmoja, bila shaka anahitajia mbawa za pande zote mbili ili aruke vizuri. Hivyo hivyo mtoto wako anahitaji kuwa na mwega wa upande wa kulia na upande wa kushoto ili atembee vizuri. Sasa ikiwa ushamtengenezea udhaifu huu, maana yake inaambiwa kasir aljanah, ubawa mmoja ushaanguka, ushakwenda chini, atatembea vipi huyu? Anatembea kwa tabu, anapata maisha ya udhalilifu mtu huyu. Kwa hivyo fala yaishu tifl, asiishi mtoto wako wewe kasira aljanahi, hali ya kuwa amevunjika ubawa mmoja. Dhalilan, hali ya kuwa ni dhalili. Tiwala umrihi, kwa tiwala umrihi, kwa umri wake wote, kila anavyoishi anaishi katika hali hilo. Kwa mtoto anatakiwa asiishi hivyo. Baba anapambana kumwandalia mtoto wake mazingira hayo. Sasa ikiwa wewe una malengo hayo ya kupambana kumwandalia mtoto wako mazingira hayo, na hivyo ndivyo ndoa ya Muislamu inavyomtaka Muislamu apambane hivyo kwa ajili hiyo, ili mtoto aishi katika maisha mazuri, asiwe mdhalilifu, asiwe mnyonge, asitukanwe, akaulizwa baba yako nani, umetokea wapi. Fa arada subhanahu, ndiyo akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istibqaa an-naw'i, kubakisha hii aina na sampuli ya maisha ya kibinadamu. Tukisema an-naw' katika maelezo haya anayotumia, an-naw' maana yake ni aina, lakini aina anayokusudia hapa ni aina ya hivi viumbe binadamu. Mwenyezi Mungu akataka kubakisha aina ya viumbe hivi wanadamu birabitatin, kwa kifungo maalumu. Wanadamu wabakie duniani, lakini kuwe kuna pingu maalum, birabita, kwa kifungo maalum, kiungo, rabita, kiungo maalum. Kiungo gani? Takunu ala aini ljamii, kiungo hicho, kiunganishi hicho, takunu, kitakuwa ala aini ljamii, Juu ya macho ya watu wote, yani watu wote wanakulinda wewe. Ikitokezea watu wakisema yule pale mbona anatembea na mwanamke, watu wote wanasema mkewe yule. Yule ni mkewe na kaozeshwa msikiti fulani na sisi tulihudhuria. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotaka hivyo, ili iwe mtoto wako wewe akitokezewa na balaa lolote lile la watu kutaka kuanza kumsimanga, mtoto wa nani, mtoto wa nani, watu wote wanasema huyu ni mtoto wa fulani, baba yake aliozeshwa msikiti fulani tarehe fulani. Fa arada subhanahu wa ta'ala, ndio maana akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istibqaa an-naw'i, kubakisha hawa viumbe ambao ni binadamu, birabitatin, kwa kifungamanishi, kwa kifungo maalumu, takunu ala aini ljamii, kifungo hicho kitakuwa mbele ya macho wote. Wa antakuna hadhihi rabita, na kiwe kifungo hicho bitariqi shar'i, ni kwa njia ya kisheria. Maana yake nini? Maana yake inawezekana kikapatikana kifungo hicho, lakini si kwa njia ya kisheria. Watu wamekutana huko katika mila zao, na katika mila zao wao wenyewe wanajuana kwamba sisi mtu akija tu hapa, baba na mama wakishakuridhia, haya nyie anendeni mkaishi huko, basi wanazaa watoto watano, sita, saba. Wakiulizwa kwamba huyu mke wa fulani, mke wa fulani kivipi? Mke wa fulani kwa sababu baba na mama yani wazazi wa mtoto wa kike wamempa, chukua nenda kaishi naye. Kwa hiyo watu wote katika jamii wameona yale makubaliano, lakini si makubaliano ya kisheria. Tukikukuta katika ndoa hiyo tutaivunja na tutakuozesha upya kabisa kabisa. Kama watu walikuwa hawajui, basi ndio wajue hivyo, tutaivunja hiyo ndoa kwa sababu haina mafungamano ya kisheria. Lakini unaweza kusema lakini watu wote wanajua limekubalika hili jambo. Ndiyo, lakini sio kisheria ya Kiislamu. Na mtoto utakayemzaa hapo unamwandalia mazingira mazito ya kumpa tabu wakati wa kuja kurithi kile ambacho utakiacha wewe pale unapoondoka duniani. Kwa hivyo antakuna hadhihi rabita, na kiwe hicho kifungamanishi, yani yale mafungamano ya ndoa, bitariqi shar'i, kwa njia ya kisheria. Anasema wa min alajib. Sasa tuangalie ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka watoto wahifadhiwe, kizazi kihifadhiwe. Hii njia ya ndoa ndiyo njia pekee ya kisheria. Hutaki kuzaa usioe, kwa sababu ndoa yetu ni ibada. Usimuoe mwanamke kisha ukawa unamfanyia mbinde, hutaki kuzaa naye. Mwambie mimi sitaki kuzaa, kwa hiyo nataka nikuoe. Nikikuoa ujue kwamba mimi sitaki watoto. Akiingia mwenyewe katika ndoa hiyo, nyie nyote wawili mtakuwa mmeingia katika ndoa na ndoa yenu ni ya ulemavu, kwa sababu mumeoana mkakubaliana musizae. Ndoa yenu ina ulemavu katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ya Waislamu ni ndoa ya tazawaju takatharu, nendeni mkaoane ili muzaane sana, muwe wengi. Fa inni mukathirun bikumul umam, kama jaa au kama jaa fil hadith, nendeni mkaoane ili mukithiri kwa wingi, mimi nataka kujifakhirisha siku ya Kiyama kwamba umati wangu ni mwingi. Kwa hivyo mwanamume ambaye hataki kuzaa usioe, katafute mwanamke ambaye kashaambiwa na daktari hazai, huyo ndio ende ukamuoe. Lakini usitafute mwanamke ambaye ana malengo ya kuzaa, kisha wewe ukamuoa mwanamke huyo halafu ukaona mfanyia mbinde na hila za hutaki kuzaa naye. Mwambie mapema, akisema a, kama hutaki kuzaa basi niache nende nikatafute mwingine wa kuzaa naye, mwambie mapema ajue hilo. Kadhalika mwanamke, ukiwa hutaki kuzaa, we umeolewa tu, na kama ilivyo hali ya wanawake wengi hivi sasa, asema nataka nipate angalau ile nembo ya kwamba na mimi nimeolewa, kwa hiyo wacha niingie katika ndoa mara moja, halafu baadaye kata nikiachwa basi poa. Kwa hiyo akiingia katika ndoa anakwenda kupiga masindano au anatia sijui vijiti gani chini huko ili asizae, sijui anatumia sindano za majira, sijui anakula vidonge gani na nini na nini, hataki kuzaa. Mwanamume anapambana kweli kweli, heshi kula mihogo mibichi, heshi kula majugu, njugu, karanga mbichi, heshi kula vipande vya nazi vibichi. Yaani yeye watu wanakula vitu vinapikwa, nazi inapikwa, njugu zinapikwa, mihogo inapikwa, yeye anakula mabichi mabichi, kwa sababu kaambiwa ukila mabichi utapata nguvu nzuri za kufanya ile tendo la ndoa, utapata watoto na hivi na hivi. Mwenzio anahangaika huko kutafuta watoto, kumbe anajua kwamba ashamfanyia ukhabithi, Ashamfanyia khiana, ashamfanyia khiana. Sasa mwana hazai. Hili ni kosa, na ndoa yetu haiko hivyo. Ndoa yetu ni ibada. Kwa hivyo mwanamume anatakiwa kuwa muwazi kwa mwanamke, sitaki kuzaa, unaweza endelea kuishi na mimi, huwezi basi. Ingawa tunamwambia mwanamume huyu unafanya makosa, wewe unatakiwa uzae kizazi cha Kiislamu, na sio shani kuzaa, zaa ili ulee kizazi kwa malezi ya Kiislamu. Sasa kwa hivyo ikitokezea kwamba mwanamume na mwanamke wakazaa nje ya ndoa, lakini kwa sababu tabia ya kibinadamu iko katika kutaka kumuonea huruma yule mtoto, kwa hivyo hata mtu akizaa nje ya ndoa bado ana pupa la kumhifadhi mtoto wake katika mipaka ya kisheria, bado ana hamu mtoto wake aonekane kama mtu, lakini anajijua kwamba huyu mtoto kashamzaa nje ya ndoa, lakini na yeye ataka kujifanya mtoto wake kama mtoto aliyezaliwa ndani ya ndoa, ataka awalinganishe sawa sawa. Sasa Sheikh anataja mazingira hayo, anasema katika mambo yanayostaajabisha, watu wanafanya uchafu wao huko, lakini still wanataka watoto wao wapate mazingira mazuri. Sasa kama mlikuwa mnataka mazingira mazuri, si mumzae ndani ya ndoa mtoto, ili nyinyi wenyewe mkimuona yule mtoto yuko mikononi mwenu, mtoto huyo mnamfurahia, mnacheka naye, kuliko ukimuona mkononi mwako mtoto unatetemeka, watu wanajua kama wewe mtoto nimemzaa nje ya ndoa. We mwenyewe huna amani na mtoto wako, we mwenyewe ukimwona mtoto wako moyo unakuuma. Yote ya nini hayo? Sheikh anasema rahimahullahu ta'ala, kwa kumalizia, wa minal ajibi, na katika maajabu yanayoshangaza hapa duniani, annana najidu hadhihi almas'alata, ni kwamba sisi, annana ni kwamba sisi, najidu hadhihi almas'alata, tunayakuta mas'ala haya, mas'ala manake jambo, tunalikuta jambo hili dhata atharin wadhihatin fil kaun, ni lenye athari za wazi katika ulimwengu. Hili jambo hili la kwamba kila mzazi anafanya bidii ili mtoto wake aonekane mtu, katika upande wa mavazi avae vizuri, katika upande wa kula aonekana kula vizuri, heshima asivunjiwe heshima akatukanwa tukanwa ovyo, baba yako nani, mama yako nani. Yani anataka mtoto wake awe mtu, na mtu yuko tayari kugombana na majirani kwa sababu ya mtoto. Ndivyo tulivyo sisi. Sasa anasema katika maajabu ni kwamba sisi tunakuta jambo hili dhata atharin wadhihatin fil kaun, ni lenye athari za wazi katika ulimwengu. Kivipi? Anasema fallati tuhawilu antazila athara jarimatiha, yule mwanamke ambaye, fallati, mwanamke ambaye, tuhawilu, anajaribu, antazila, kuondosha, au antuzila, kuondosha, athara jarimatiha, ile athari ya kosa lake. Kashafanya uzinifu, kashabeba ujauzito, kashajifungua. Sasa anataka kuondosha ile athari ya hili kosa lake, afute ule uchafu ambao yeye ameufanya. Basi mwanamke huyo yujibiruha alhananu, inamlazimisha ile huruma, huruma atabiiyu, huruma ya kitabia, huruma ya kimaumbile, ka ummin, kama yeye ni mama, inamlazimisha alla tulqiya ibnaha, asije akenda akamrembea, alla tulqiya ibnaha, asimtupe mtoto wake, alwalida, aliyezaliwa, fil bahari, asiende kumtupa katika bahari, bal amama masjidin, bali inamlazimisha ile huruma ya kimaumbile, huruma ya kimaumbile, kama vile yeye ni mama, yeye ni mzazi, amemzaa mtoto wake, basi sio kishazaa do, huyu mtoto nishamzaa tena, nimemzaa nje ya ndoa. Kwa vile nimemzaa nje ya ndoa, hii ni ishu kubwa, ni kosa kubwa, ni jarima. Sasa nifanyeje? Anataka kupoteza ushahidi, anataka kupoteza ushahidi kwamba huyu mtoto hayupo, ili watu wasimseme kwamba huyo mtoto wako nje ya ndoa. Sasa anataka na kumtupa yule mtoto. Sasa lakini amtupe wapi? Na huyu ni mwanawe, na damu ni nzito kuliko maji kama wanavyosema wenyewe. Amtupe wapi? Hapa sasa ndo anaposema shekhe, anasema ile huruma ya kimaumbile kama yeye ni mama, tujbiruha, inamlazimisha, yujibiruha alhananu tabiiyu, inamlazimisha ile huruma na ule upole wa kimaumbile, ka ummin, kama vile yeye ni mama, inamlazimisha Alla tulqiya ibnaha alwalida, ya kwamba asiende kumtupa mtoto wake aliyemzaa fil bahri, akaenda akamtupa ufukweni huko baharini, bal amama almasjidi, bali akamtupe mbele ya msikiti, anavizia vizia usiku pale, anakwenda anamweka msikitini pale. Kwa hivyo yeye atakuwa akishasalimika na ile aibu, kwa sababu ndo watu hawatomuona na yule mtoto yuko wapi, mtoto hawamjui yuko wapi, kashaokotwa huko. Lakini yeye nafsi yake imetulia. Kwa nini imetulia? Mtoto wake kamweka msikitini, na anajua watu wanaoingia msikitini ni watu wema, watamuokota, watamlea. Kwa hivyo hata kama hamlei yeye, lakini anaishi maisha mazuri. Hivi ndivyo ilivyo nafsi ya kila binadamu. Sasa mpaka ifikie hivyo, kwa nini si umzae mtoto katika njia za halali ili ahifadhike? Kwanza utapata kumlea mwenyewe, kila akizunguka ndani ya nyumba yako unaona raha, lakini pia una furaha umemzaa kwa halali. Sasa leo una furaha mtoto wako analelewa, kaokotwa huko, pengine kaokotwa na mtu mzuri inshallah, lakini huko naye wewe. Kwa nini ifikie hivyo? Ndio Uislamu ukasema watu waoane kisheria ili kizazi kihifadhiwe vizuri. Sasa anamaliza kwa kusema fatiflu marbutun bihanani ummihi, kwa hivyo mtoto amefungamanishwa na ile huruma na upole wa mamake. Fatiflu marbutun, mtoto amefungamanishwa bihanani ummihi, na huruma na upole wa mamake. Walakin alhanana ghairu shar'iyyin, lakini hii huruma hii na huu upole huu ambao tunauona kwa huyu mama, hataki kwenda kumtupa baharini akaliwa na mapaka na mambwa, anakwenda kumtupa msikitini ili aokotwe na watu wazuri wamlee. Huruma hii si huruma ya kisheria. Ya laiti hii ingelikuwa ni huruma ya kisheria. Ya laiti ingelikuwa kamzaa ndani ya ndoa kisha anamhurumia kama hivi, ingekuwa ni huruma nzuri. Lakini ni huruma. Lakini huruma gani? Huruma imefungamana na uhuni. Fala haula wala quwwata illa billah. Anasema fatiflu marbutun bihanani ummi, mtoto amefungamanishwa na upole na huruma mama yake. Walakin alhanana ghairu shar'iyyin, lakini hii huruma hii si huruma ya kisheria. Walidhalika tarmi al-umma, na ndiyo maana tarmi anarembea, anamtupa al-ummu azaniyatu bitifliha. Walidhalika tarmi al-ummu azaniyatu bitifliha, na ndiyo maana anamtupa yule mama ambaye amezini, bitifliha, anamtupa mtoto wake amama almasjidi, mbele ya msikiti, hatta yaltaqitahu wahidun, ili amuokote mtu mmoja, wahidun minan nas, mtu yoyote yule katika watu atayibin, ambao ni katika watu waliokuwa wazuri. Mtoto amefungamanishwa na huruma za mamake, lakini kwa masikitiko hizi huruma si huruma na upole wa kisheria. Ndiyo maana ile huruma inamlazimisha huyu mama, tarmi al-ummu azaniyatu, mama mzinifu, tarmi anamtupa, bitifliha, mtoto wake, amama almasjid, anakwenda kumtupa mbele ya msikiti, hatta yaltaqitahu wahidun minan nas, ili amuokote mtu yoyote katika watu atayibin, watu ambao ni wazuri. Fazaniyatu nafsuha, yule mzinifu yule kwa nafsi yake yeye mwenyewe, taarifu, anatambua, annahu, ya kwamba la yadkhulu almasjida, haingii msikitini, illa insanun tayyib, isipokuwa mtu mzuri. Yule mzinifu yule, si ashazini, anaangalia mtoto anataka kumtupa ili nifiche ile kosa langu ambalo nimelifanya. Sasa nitamtupia wapi mtoto huyu? Nakwenda kumtupa msikitini. Kwa nini anakwenda kumtupa msikitini? Kwa sababu azaniatu nafsuha, yule mzinifu yule, yeye mwenyewe kwa nafsi yake taarifu, anatambua ya kwamba annahu la yadkhulu almasjida, ya kwamba haingii msikitini illa insanun tayyib, isipokuwa ni mtu ambaye ni mzuri. Kad yahinu ala alwalidi, huenda akamhurumia huyu mtoto wake. Kad yahinu ala alwalid, huenda akamhurumia mtoto. Wa ya'khudhu hadha at-tifl, akamchukua mtoto yule. Wayasiru ma'munan alayhi, na akawa yule mtoto ni mwenye amani alaihi, kwa juu yake mtu yule ambaye amemwokota. Kwa hivyo hizo hesabu anazipiga huyu mama mzinifu. Sheikh anasema hili ni jambo la kushangaza, ala, kumbe mpaka hawa wazinifu wanalijua hilo. Wa hiya la tulqi biwalidiha, na yeye la tulqi, hendi kumtupa Biwalidiha, mtoto wake, inda khamaratin, mbele ya baba. Ba manake ni sehemu watu wanakolewa, hendi kumtupa huko, au dari sinema, au hendi kumtupa kwenye nyumba ya sinema, watu wanakwenda kuangalia sinema, akamweka pale, hendi kumtupa huko. Walakin daiman, lakini siku zote utamkuta tadauhu inda abwabi almasajid, anamuweka mbele ya milango ya misikiti. Tadauhu, anamuweka inda abwabi almasajid, mbele ya milango ya misikiti. Sasa anasema falhananu, basi ile huruma na ule upole, yadfauha, ndiyo inamsukuma yule mwanamke mzinifu, ila wad'i tifli, kwenda kumweka yule mtoto ghairi shar'i, mtoto si wa kisheria, mtoto wa nje ya ndoa, lakini ile huruma inamsukuma akamweke fi mithli hadha almakani, katika mfano wa pahala kama hapo. Mzazi yoyote jamaa, mwanamme na mwanamke, ana hamu ya kuona mtoto wake yupo katika mikono salama. Hivyo usipate tabu kama hii inayoelezwa hapa, ukafanya uzinifu kisha ukawa unatafuta sasa ataishi vipi mtoto wangu salama, lakini pia sitaki kuishi naye mimi kwa sababu ya aibu. Yote hayo unaweza kuyakwepa mapema. Ingia katika ndoa, zaa katika mipaka ya sheria ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaka wewe uzae. Utakuwa unamlea mtoto wako katika mazingira salama. Kwa hivyo mtoto si wa kisheria, lakini anakwenda kumweka katika pahala kama hapo, liannaha takhafu alayhi, kwa sababu huyu mama takhafu alayhi, anahofia juu ya mtoto wake asije akadhurika na akaishi maisha ya tabu. Lidhalika, kwa ajili hiyo, talufuhu, anamzongazonga, anamfunika funika ule mtoto wake, watadauhu fi ahla almalabis, na anamweka katika mavazi mazuri zaidi, yani anamtia katika nguo na shuka labda hivi iliyokuwa nzuri, anamfunga mtoto yule. Watadauhu, na anamweka fi ahla almalabis, almalabis ndio mavazi, anamweka katika mavazi yaliyokuwa mazuri kabisa. Anasema wa in kanat ghaniyatan, na kama atakuwa ni tajiri huyo mwanamke alozini, kama atakuwa na pesa pesa, lakini ndo anataka kujivua na ile issue kwamba ile aibu ya uzinifu ile anataka kujivua nayo. Wa in kanat ghaniyatan, kama atakuwa ni tajiri ana pesa pesa, fa innaha, kwa hakika yeye, tadau ma'ahu almala, anaweka pamoja na mtoto yule, anaweka mali. Lianna alhanana, kwa sababu ile huruma, yadfa'uha, ndiyo inamsukuma yeye, ila dhalika, kwenye jambo hilo. Walhayau min adhambi, na pia ile haya, kule kuona haya kwa sababu ya ile dhambi aliyoifanya, huwa alladhi, ndiyo ambayo yaj'aluha, inamfanya yeye, tatakhallasu min hadha at-tifl, tatakhallas, anajiepusha, min hadha at-tifli, kutokana na mtoto huyo. Kwa hiyo hapa pana mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba yeye ana huruma na mtoto wake, ndiyo maana anakwenda kumweka sehemu nzuri, lakini anaona haya kutokana na dhambi ya uzinifu, ndiyo inamsukuma ajiweke mbali na mtoto yule. Kwa hivyo kuna possibility ya kuweza kujiepusha na mazingira haya, na possibility iliyopo hapa ni wewe kujifungamanisha mapema kabisa katika mazingira kabla hujazaa. Uislamu umetaka huyu mtoto umhifadhi kabla hujazaa. Kwanza tafuta mwanamke mzuri mwenye dini, al-afifa, mwenye kujizuia kutokana na machafu. Na wewe mwanamke usichukue tu mwanamume yote anayekuja, tafuta mwanamume mzuri mwenye dini. Na nyinyi wazazi au sisi wazazi tusikubali tu ndoa ya mtu yoyote anayekuja kuposa. Mtume kasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mtu mnaridhia dini yake na tabia yake, haya huyo muozesheni. Illa tafaluhu, kama hamtofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi, itatokea fitna kubwa katika ardhi, wa fasadun kabir, na ufisadi uliokuwa mkubwa sana katika ardhi, kama hamjawaozesha watu wenye dini na watu wenye tabia zao. Mwisho, ili kufunga darsa na kabla sijafunga darsa nafungua sasa wazi kabisa simu yangu, naifungua simu yangu wazi. Tuna dakika takriban 15 na kidogo zimebakia ili tufunge kipindi mpaka kufikia saa 4 kamili. Sasa basi, kabla ya kufunga kipindi, naifungua simu yangu kabisa. Naifungua simu yangu kabisa. Unaweza kupiga simu sasa hivi kama upo ndani ya Kenya au kama upo nje ya Kenya.
Ukiwa nje ya Kenya unaweza ukapiga hata kwa WhatsApp vile vile unaweza ukatupata. Na ukiwa ndani ya Kenya namba iko katika skrini yako hapo unaiona. Ni vizuri ukaanza na code number yetu ya Kenya ni +254 110552874. Ni +254 110552874. Hii namba ya simu unaweza ukanipigia, tukajaribu kushirikiana katika kuelezana na kuulizana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na mada yetu hii tunayozungumza, na tunaifunga mada yetu kwa maneno ya shekhe anavyosema. Na taban vile vile naweza kusema kwa wanafunzi wetu ambao wapo katika group yetu ya WhatsApp, basi wanaweza pia kutuma message katika group ya WhatsApp. Nitazisoma hapa inshallah nikimaliza kusoma hii ibara ambayo imebakia. Message sasa unaweza ukatuma, nitazisoma katika group message insha Allah pale ambapo nitakuwa nimemaliza. Jitahidi usitume message kwenye namba hiyo, jitahidi utume ndani ya group. Kama humo katika group, fanya bidii ukuwemo katika group yetu maalum kwa ajili ya darsa hizi na darsa nyingine mbalimbali. Kwa hivyo mwisho anasema innaha kama qulna, kwa hakika huyu mwanamke kama qulna, kama tulivyosema, tahtatu, anachukua umakini, anatafuta usalama zaidi. Tahtatu, anajiweka katika usalama, bi an tadaahu, kwa kule kumweka yule mtoto wake, fi makanin, katika pahala ambapo yadkhuluhu unasun tayyibun, wanaingia katika pahala hapo watu wazuri. Anatafuta usalama huo mwanamke, anatafuta usalama wa kwenda kumweka mtoto wake katika pahala ambapo wanaingia watu wazuri wazuri. Fayash'ur alaiha fayathur alaiha rajulun tayyib, ili aweze kumgundua. Ya'thur aweze kumgundua, manake yule mtoto ndo kama katupwa. Kwa hivyo mtu akija pale bila ya miadi ya kujua kwamba hapa pana mtoto, tunaambiwa ya'thur alaihi, amekuja kumgundua ghafla, jamaa, mnajua kama hapa kuna mtoto katupwa. Kwa hivyo fayathur alaihi rajulun tayyib, ili apate kumgundua na kumuokota mtu ambaye ni mzuri. Yaakhudhuhu, amchukue mtoto yule, wayakunu maamunan alaihi, na awe mtoto yule ni mwenye amani, ni mwenye maisha mazuri alaihi, juu yake. Idhan, kwa hivyo fahatta alfusaqu, hata hawa wachafu waovu, hata alfusaqu almunharif, hata alfasiqu, hata mtu muovu, hata alfasiqu, hata mtu muovu, almunharifu an dinillah, ambaye ameikengeuka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye pia vile vile yahtami fi dinillahi, anakuja anajilinda, anajihifadhi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye amemkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya dhambi ya uzinifu, lakini sasa hivi kashapata aibu. Ile aibu yake anakuja anajifichia nayo msikitini. Yule mtoto wake alomzaa kwa nje ya ndoa ashamdhulumu, anakwenda kujifichia kwenye watu wa kheri. Ala, kumbe mpaka wao hawa nao wanakuja wanakimbilia. Yahtami fi dinillah, anakuja anajilinda na anajihifadhi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha shay'un ajibun, anasema na hichi ni kitu kilichokuwa cha ajabu sana, ni kitu kigeni sana. Hapa ndipo ambapo tutastopia darasa yetu leo insha Allahu taala. Kama nilivyosema, simu yangu iko wazi. Simu yangu iko wazi sasa kwa ajili ya kuweza kushauriana na kuulizana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na maudhui yetu ambayo tumeizungumza katika sampuli ya kuhifadhi kizazi. Kikubwa ambacho naweza kukisema ni kwamba hapa tunazungumziana masala ya watoto kuwahifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia hii ndoa kuwa ndiyo njia ya watoto kuja duniani kwa usalama. Hivyo ukiingia katika ndoa, jua kwamba unakuja kuzaa. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana. Usije huku halafu ukajifanya wewe hutaki kufanya nini? Hutaki kuzaa. Hilo jambo la kwanza, utakuwa unafanya makosa. Mapema mwambie mwanamke kwamba mimi sitaki kuzaa Kwa hiyo akikubali kuolewa na wewe, awe anaolewa na wewe, anajua anaolewa na mtu gani. Lakini pia nasema hawa walioshirikiana hivyo wakakubaliana waoane alafu wasizaane, pia na wao wanafanya makosa. Ndoa ya Kiislamu haiko hivyo, na hichi kipengele Sheikh atakuja kukitaja mbele insha Allahu Taala. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisha kukimbilia kuzaa, hakikisha unawalea watoto, usishindane kuzaa watoto wengi. Hakikisha unamlea mtoto ambaye sisi majirani zako, sisi Waislamu wenzako tutakuja kufurahia na tuseme kwamba kweli fulani amezaa, kweli fulani amezaa, na tunafurahia kuwepo mtoto wake huyu. Tayib. Sasa naingia katika ukumbi wetu wa WhatsApp na nitayasoma haya maswali kwa kutegemea na muda wangu ulivyo, na mtaniwia radhi, darsa naipeleka mbali kwa sababu ya elimu ya kitabu, tunakisogeza mbele kitabu, lakini pia darsa huwa naziwekea muda maalum, sio kwamba tutakwenda mpaka masala. Takriban muda ukiingia kwenye saa 4 hapo mwanzoni nitapendelea kuifunga darsa. Kwa hivyo maswali yatakayokuweko ndiyo ambayo nitayajibu, na simu zitakazoingia ndani ya muda ndizo ambazo nitazipokea. Swali la kwanza anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanamke ameacha kufunga Ramadhani ya mwaka fulani kwa vidonda vya tumbo. Baada ya muda fulani akapoa na kuanza kulipa, lakini hakumaliza, akabeba mimba na akakatisha deni lake. Ikamkuta Ramadhani ya mwaka wa pili akiwa na wiki moja tokea ajifungue, hivyo hakufunga. Baada ya muda mchache akaanza kulipa saumu, lakini mtoto akiwa na miezi 4 akabeba ujauzito mwingine bila ya kumaliza yale madeni. Hivyo ikaingia Ramadhani ya mwaka wa tatu akiwa mjamzito hakufunga na sasa ananyonyesha. Ni ipi hukumu ya mwanamke huyu juu ya madeni ya saumu hizo? Ni swali zuri sana, lakini napenda kuwahusia hili swali naliheshimu sana kwa sababu liko katika ukumbi wetu maalumu tumeutengeneza kwa ajili ya hizi darsa, watu waulize maswali. Kwa hivyo maswali haya nitakuwa nayaheshimu zaidi sana yanayotumwa katika grupu kwa kuyapa kipaumbele kuyajibu kulikoni maswali ya kupigiwa simu na mengineyo. Ingawa yote tutajibu, lakini kuna ile kipaumbele. Mtu ambaye anataka maswali yake tu yape kipaumbele, basi ajitahidi sana afanye njia akuwemo katika group ambayo ya WhatsApp tumeitengeneza kwa ajili ya darsa hizi. Sasa lakini nitajaribu sana kudili na lile swali ambalo liko ndani ya mada. Likiwa liko nje ya mada nitalijibu huko katika group huko. Kama hili linahitaji maelezo ya kina ya kulichambua swala hili, kwa hivyo naliacha kwanza, nasoma hili swali lingine lililopo chini hapa, lakini inshallah tutalijibu. Natafuta lile swali ambalo liko ndani ya maudhui, hilo ndilo ambalo nataka nilipe kipaumbele. Anauliza, anasema assalamu alaikum, swali langu linasema kusahau kupi linampasa mswaliji asujudu sijida ya kusahau? Sijida ya kusahau na kosa gani linamlazimu asujudu sijida sahau? Na ni ipi hukumu ya mtu ambaye kikao cha tahiyatu ukasoma suratul Fatiha baadaye akakumbuka, akasoma suratul Fatiha baadaye akakumbuka akasoma tahiyatu, au katika kisimamo baada ya kusoma suratul Fatiha akasoma tahiyatu baadaye akakumbuka? Shukran sana. Na swala hili nalo limetumwa katika group, lakini naliheshimu sana zaidi ya sana, lakini liko nje ya maudhui ambayo tumezungumza. Anasema asalamu alaikum, mimi swali langu, je, kunuti ni fardhi katika swala alfajiri? Na hilo nalo vile vile liko nje ya maudhui tuliyozungumza. Haya maswali yote ambayo mnayatuma hapa ndugu zangu, popote pale mlipo katika mnayatuma katika group hapa, kawaida nitajibu maswali kama kawaida yangu kwenye group yakiwa yako nje ya mada hapa ninapozungumza. Kwa hivyo insha Allahu taala tujitahidi kuuliza maswali yaliyomo ndani ya mada. Naomba nilijibu hili swali la mwanzo ambalo naliona kidogo linafungamana na mambo ya mwanamke, ingawa liko katika masala ya funga, masala ya fiqhi, masala ya funga, na nitalijibu hapa insha Allah kwa ufupi mdogo. Halafu Katika darsa zetu tulizoziandaa maalum, kuna darsa zetu tumeziandaa maalumu insha Allahu taala kwa ajili ya haya masala ya kina mama. Kwa ajili ya haya masala ya kina mama, hizi darsa insha Allah zitakuwa imma zitakuwa katika Masjid Yusuf Migadini insha Allahu taala, ambako huko ndio msikitini kwa sasa hivi tunakotoa darsa na mihadhara msikitini kwetu, ambao msikiti uko chini ya Al-Hajar TV. Au darsa hizi zitakuwa live au itakuwa recorded kwenye studio zetu za Al-Hajar TV. Yote hayo yapo katika mipango na insha Allahu taala tuombeane dua. Next week tutatoka, tutakwenda safari na Chief Qadhi Nairobi, maeneo ya Mount Kenya huko Nyeri kunaitwa huko. Tutakaporudi ndio hiyo barnamaj ambayo imepangwa ya kuanzisha hizo durus, tutaenda nazo special kwa ajili ya mambo ya wanawake. Haya yote ya funga na nini na nini yatakuja huko. Sasa nilijibu hili swali kwa mujibu wa dakika zangu zilizobaki, kisha nifunge ukumbi. Nasema simu yangu iko wazi kwa walioko popote pale wanaweza wakapiga. Sasa kuhusiana na masala ya kufunga, vipi mtu alipe? Jambo la kwanza, mtu yoyote ambaye atakula ndani ya Ramadhani kwa udhuru ambao yatarajiwa udhuru huo utaondoka, kwa udhuru ambao yatarajiwa udhuru huo utaondoka, yani mtu anaumwa na tumbo mathalan, mtu ni mjamzito, mtu ni mwenye kunyonyesha, ili jambo iko siku litakwisha, mtu huyu lazima alipe funga, hata muda ukirefuka vipi, lazima alipe funga, asitoe fidia. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule atakayekuwa ni mgonjwa au akiwa safarini, basi fa'iddatun, aje alipe idadi ya funga alizoliwacha, min ayamin ukhra, katika masiku mengine. Kwa hivyo hii ni hukumu, mtu ambaye atakula ndani ya Ramadhani kwa ugonjwa au kwa safari, lakini ule ugonjwa wake unajulikana tiba yake, yani unatarajiwa kwamba utaondoka wakati wowote, basi mtu huyu atakuja kuilipa ile funga. Sasa ikitokea hajalipa mpaka imefika Ramadhani nyingine, kinaangaliwa hapa kati na kati, nini kilichomzuia asilipe? Ikiwa ni udhuru wa kisheria, kama ni unyonyeshaji, kama ni mimba, kama ni maradhi bado hayajesha, ikiwa ni udhuru wa kisheria ndio umemzuia mpaka akakutanisha na Ramadhani nyingine, hapati dhambi, ataendelea kulipa tu zile zile funga zake, atazijumlisha hivyo hivyo mpaka azilipe, atazijumlisha hivyo hivyo mpaka azilipe zile funga. Lakini ikiwa alipata fursa ya kulipa hakulipa mpaka ikaja ikaingia Ramadhani nyingine, sasa hivi atafanya mambo mawili: atalipa Ramadhani zile anazodaiwa, kisha atatoa na fidia ya kule kukutanisha baina ya Ramadhani hii na Ramadhani hii. Kila siku moja atamlisha masikini mmoja nusu pishi. Haya masala ni marefu na nahofia kuyazungumza hapa hivi haraka haraka kwa sababu ya muda wangu niliyojipangia kuendesha hichi kipindi. Nahofia kuyazungumza kiufupi ufupi kwa sababu ni fiqhi pana katika mlango huu wa qadha usawm. Almuhim, ikiwa amekutanisha Ramadhani mbili au tatu kwa udhuru wa kisheria unaokubalika, basi atahesabu hizo funga zake, atakuja kuzilipa. Lazima azilipe kwa sababu yeye amekula kwa udhuru, na udhuru ambao unaweza kuondoka, mimba, unyonyeshaji, mambo yote hayo yanaondoka. Haya, kwa hivyo baada ya hapo atatakiwa aje azilipe. Ikiwa hakulipa na uwezo wa kulipa alikuwa nao mpaka Ramadhani zikakutana, mtu huyu atafanya mambo mawili: atalipa zile funga na kila siku moja ataitolea fidia ya kumlisha maskini mmoja nusu pishi. Kwa hiyo analipa na analisha, hivyo ndivyo atakavyofanya. Na hii ndio kauli ambayo sisi tuitegemea, ingawa ipo kauli ya baadhi ya wanavyuoni yenye kuelezea vingine, si pahala pake hapa, lakini almuhimu hii ndio kauli ambayo tuitegemea. Kwa mwanamke huyu kakutanisha Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya pili, Ramadhani ana madeni madeni humu, muhimu azihesabu, azidhibiti, aje azilipe. Na wanaume na wanawake Tuweni na fursa ya kupeana, angalau wanawake walipe, halafu baadaye ndo tupachike watoto wengine. Tusiwe na pupa la kufanya hivyo mpaka tukaharibu mparaganyiko wa ibada. Watoto ni kweli wanatakiwa wazaliwe, starehe zifanyike, lakini kuna ibada huku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaparaganyuka. Na usiwe wewe ni mwenye kudharau, la, tia kipaumbele, mke wangu lipa funga za watu, tubebe ujauzito, funga, lipa zile deni la Allah, tubebe ujauzito mwingine. Mwambie hivyo alipe, mvumilie. Isiwe wewe kazi yako ni kujua kupachika pachika tu mpaka baadaye mambo yanakuja kukutana kama hivyo, Ramadhani ngapi, Ramadhani ngapi, Ramadhani ngapi. Kwa hivyo alhasil, nimelijibu swali hili na najua nimelijibu kwa mkato kidogo, lakini kanuni nilotoa, ikiwa mtu amekula kwenye Ramadhani kwa sababu ambayo inatarajiwa kuondoka sababu hiyo, basi mtu huyo anachotakiwa kufanya ni kuja kuzilipa zile funga, wala asitoe fidia. Ama ikiwa ni ugonjwa ambao hauondoki, kama vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao haujulikani dawa yake, watu wanabahatisha tu, tumia sijui mti gani, sijui fanya hivi, watu wanabahatisha bahatisha, ndio vidonda vya tumbo. Kwa hivyo mtu akila katika Ramadhan kwa gonjwa ambalo halitarajiwi kuondoka, au kwa sababu ya uzee, ni utu uzima, hautarajiwi tena kuondoka, kwamba atarudi mtoto aje afunge, la. Kwa hivyo mtu kama huyu sasa hukumu yake atatoa fidia moja kwa moja, hatolipa ile funga. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Ramadhani hawezi kufunga kwa ugonjwa huo, hata nje ya Ramadhani ugonjwa bado upo na haujulikani utaondoka lini, na uzee wake haujulikani utaondoka lini. Hiyo ni kanuni, lakini ndani yake humu kuna kauli za wanavyuoni, kuna dalili, kuna hivi wanazotegemea, lakini hizo ni kauli ambazo mtu anaweza kuzishika. Tayib. Naona maswali yote ambayo yanatumwa katika group, naona maswali yote ambayo mnayatuma katika group ni maswali ambayo yako nje na maudhui. Kwa hivyo maswali hayo nitakuja kuyajibu insha Allahu taala pale nitakapopata fursa insha Allahu taala ya kuyajibu kwenye group. Hivi sasa ninafunga ukumbi kwa sababu maswali yote mliyoleta hapa, sijui Imam Mahdi atakuja lini na sijui kadhalika mambo mengine mengi ambayo mnauliza hapa nayaona yote yako nje ya maudhu. Jitahidini sana muulize ndani ya maudhu, au kama mtu ana jambo zuri la kuchangia katika maudhu ili kuisaidia jamii inayotuangalia, hilo pia vile vile tunalihitaji katika wakati kama huu hapa, kwa sababu ulimwengu unatusikia, sauti inakwenda mbali, tuko live kabisa. Kwa hivyo ndio pahala pake hapa, simu zipigwe na mambo yawe kama hivyo, lakini kinyume na hivyo insha Allahu taala hatutokwenda hivyo, na kipindi chetu tunakwenda nacho kwa nidhamu insha Allahu taala. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la wa a'lam. Tutakuja kuonana tena kwa kipindi hichi cha mambo haya ya ndoa na kitabu chetu hichi Al-Liqa baina az-zawjain. Ni vizuri watu watafute kitabu, ni vizuri watu watafute kitabu hiki Al-Liqa baina az-zawjain, ni kitabu cha Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi. Ukiwa nacho ni vizuri, tutakuwa tunakwenda hatua baada ya hatua na unapata faida mbalimbali zilizoweka shekhe. Hauna kitabu, kwenye grupu tumeituma PDF, ipo katika PDF, utaweza kusomea na kunifuatilia vizuri vile ambavyo nitakuwa nakwenda. Na kipindi hichi kitakuwa ni ndani ya weekend, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Hapa ndani yake kutakuwa kuna darsa hii Jumamosi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili ndani yake insha Allah taala. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.